Darajani. Siku ya leo niko na furaha sana. Furaha yangu ni kwa sababu ya maandamano ya Ijumaa. Ilinifurahisha zaidi. Sababu gani nasema maandamano ilinifurahisha sana? Kila kitu ilisimama wapi? Nairobi. Kama hukutoka ole wako. Lakini naomba maandamano yenye inakuja kila mmoja wetu ajitokeze, tusimamishe kila kitu wapi? Nairobi. Kila mtu alisimama na kuna kazi iliendelea. Kama ni tear gas tulikula na bado tutaendelea kuikula na tutashinda. Nasema hivi, juzi nilisikia Ruto anasema atatukalia ngumu. Wajinga wengine wanakaa wanapiga makofi. Sasa wewe unapiga makofi ukiambiwa utakaliwa ngumu. Ruto atakalia Raila Odinga ngumu na nini? Ni nini chenye Ruto ako nacho chenye anaweza shinda nacho Raila Amolo Odinga? Wewe na mimi ndiye Ruto atakalia ngumu. Juu Raila ako na kila kitu. Na Raila anatoka anakupigania wewe, na wewe mwenyewe unakuwa muoga, unakaa ndani ya nyumba. Kwa nini ukuwa muoga ukae ndani ya nyumba? Bwana Chairman wa Makina, ningeomba ukilisema watu wakutane Makina. Ukitaka kujua watu ni waoga, sema watu tukutane hapa, tutoke hapa tukienda pale Olympic, utajua waoga ni wangapi. Na utajua ni watu wangapi wanaendanga maandamano. Wacha kusema watu wakutane Olympic, sema wanadarajani Bunge Forum tukutane hapa Wednesday saa ngapi, tutoke hapa tukienda pale Olympic tuwasilishe ajenda yetu kwa Ruto, ajue wana Kibra tumechoka, wananchi tumechoka, tumechoka kabisa. Huyu jamani nilisema atatufinya tupende tusipende, na dawa yake tu ni maandamano. Dawa ya Ruto ni maandamano. Na naomba Raila Amolo Odinga waache kuweka maandamano siku moja kwa wiki, aweke maandamano Monday, Wednesday na Friday. Na siku ya maandamano, naomba leo hii message yangu itafikia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hatutaki magari yote itembee, petroli ilale Nairobi mzima, petroli zote zilale, gari zote zikuwe parking, pikipiki zote zikuwe nini parking, barabara ibaki ya pedestrian only, tutembee kila mahali. Hatutaki kizuizi cha gari lolote, gari zote zilale. Ukipatikana na gari kwa njia useme ulikuwa unaenda wapi. Ndio Ruto ajua Kenya tumefanya nini? Tumechoka. Wakenya tumechoka. Jambo la tatu, ningeomba Okiya Omtatah aende pia mahakamani, apeleke huyu Musalia Mudavadi nyumbani kabisa na huyu bibi yake. Kuna kazi anatufanyia hapa. Yeye ni mmoja ya wale watu ambao wanakula pesa yenye haiko. Yeye alikuwa mmoja wa kupinga hii levy ya nyumba wakati wa Uhuru Kenyatta. Sasa hii wakati amepewa kiti yenye haiko, anakula pesa zetu, anaunga nini mkono. Kwa hivyo Wakenya, chenye ninaomba Wednesday tutoke kama siafu, tutoke kama siafu kuliko hii wakati mwingine huu. Tunataka tuthibitisha kwamba Wakenya tu tuko. Asanteni sana kwa wale ambao wamenisikiliza kwa wakati mdogo.